Naitwa Mandela Mtaki, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Momba. Naomba nianze kwa kuwatakia heri Watanzania wote na wana CCM wote, heri ya mwaka mpya. Naomba nitumie nafasi hii sasa kuwahamasisha vijana wote na wananchi wote kujitokeza kuanzia kesho tarehe 12 mpaka tarehe 18 ya mwezi huu, ambapo zoezi la ujiandikishaji na uboreshaji wa taarifa za kudumu katika daftari la mpiga kura zinaanza rasmi siku ya kesho. Kwa hiyo ili upate uhalali wa wewe kwenda kumchagua kiongozi unayemtaka, aidha ni diwani, mbunge au rais, ni lazima uwe umejiandikisha katika daftari la kudumu la mpiga kura. Kwa hiyo zoezi hili limeanza, na mimi nitumie nafasi hii kuwasisitiza vijana wenzangu walioko ndani ya Momba na walioko sehemu yoyote ya Tanzania hii kama wananisikia, wajitokeze kwa wingi kuhakikisha wanakwenda kutimiza haki yao ya msingi. Ili ukapige kura ukatimiza haki yako ya msingi, ni lazima uwe umejiandikisha. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tujitokeze kuanzia kesho. Serikali wameboresha vizuri miundombinu, lakini serikali wameweka mazingira mazuri, na katika kila mtaa, katika kila kata wameweka kituo cha wewe kwenda kujiandikisha. Wewe nenda kwenye kata yako, kwenye mtaa wako, nenda kaulize kila kituo hapo mawakala wa uandikishaji. Kama umepoteza kitambulisho chako, nenda pale. Kama umehama, ulikuwa unaishi mkoa mwingine na sasa uko mkoa mwingine, nenda pale kwa mawakala wa uandikishaji, kawaeleze ulikotoka na mahali ulipohamia sasa hivi. Watahamisha taarifa zako kutoka kwenye eneo lako la awali ambalo ulijiandikisha wakati 2020 na watazihamishia sasa hivi. Na kama umepoteza kitambulisho, utaenda pale, utapeleka taarifa zako, watakuandikisha upya na utapata kitambulisho chako kipya. Ndugu zangu, tusipoteze hii fursa tukaacha ikaenda bure bure. Nataka kuambia, kwa mfano, wewe ulikuwa ukiishi Mbeya, manake umehamia Tunduma, wakati wa uchaguzi utakuwa na uhalali wa kumchagua na Mheshimiwa Rais peke yake. Utapoteza uhalali wa kumchagua mbunge, lakini utapoteza uhalali wa kumchagua diwani. Lakini ukihamisha taarifa zako kutoka Mbeya kuja Songwe, una uwezo sasa wa kumchagua viongozi wako wote, kwa maana kuanzia Mheshimiwa Rais, mbunge pamoja na diwani. Niwaombe sana ndugu zangu, tutumie nafasi hii kimsingi kabisa, tuende tukajiandikishe. Sisi vijana tunafahamu mwaka 2020 kuna wengine walikuwa hawajatimiza umri wa miaka 18, kwa hiyo hawakupata ridhaa ya kwenda kujiandikisha. Sasa hivi imani yangu ni kwamba wale ambao hamkufikisha miaka 18 wakati ule, sasa hivi mna hiyo miaka 18 na kuendelea, tuende tujitokeze tukajiandikishe ili tukapate haki na fursa ya kwenda kuwachagua viongozi tunaowataka kipindi cha uchaguzi mkuu. Sasa naomba nitoe maelekezo kwa viongozi wangu wa kata na matawi na hasa kamati zao zote za utekelezaji, wajitokeze wao wenyewe binafsi, lakini pia wafanye kazi ya kwenda kuwatoa vijana majumbani ili waende kujiandikisha. Wapite nyumba kwa nyumba, chocho kwa chocho, kitanda kwa kitanda, uvungu kwa uvungu, shuka kwa shuka, kuhakikisha kila mtu ambaye hajajiandikisha, awe ni kijana, awe ni mama, awe ni baba, waende wawapeleke kwenye vituo vya uandikishaji. Lakini tunafahamu wapo wenzetu wasiojiweza, wenye ulemavu. Vijana hawa wanataka mtoe msaada wa kuwasaidia hawa wazee, makundi maalum kwa maana ya wazee na watu wenye ulemavu, waende wakajiandikishe. Nyinyi mfanye kazi hiyo vijana wote ndani ya wilaya ya Momba, especially viongozi wangu wa kwenye matawi na wale viongozi wangu kwenye makata. Haya ni maelekezo na nataka kuona utekelezaji wake unakamilika kwa 100% kwa kadiri nilivyoelekeza.